Salati aljumaa liman salla al-Eid. Namaliza na hiyo hukumu ya sala ya Ijumaa kwa yule ambaye ataswali Idi. Nimesema leo ni Idi ngapi? Ni Idi mbili. Idi ya kwanza ndio hii tushaswali, Idul Adha. Idi ya pili ni ile nini? Aljumaa. Sasa tuangalie hukumu yake ni nini mtu huyu ambaye amekuja kuswali kwenye viwanja vya Idi, maana kuna akwali nyingi, kila mmoja akwambia shekhe, ukishaswali Idi bana, Ijumaa ishatoka, adhuhuri pia ufai kuswali, habari imeisha bana, nenda ukachape habari zako mpaka saa 10 inshallah. Nani amekwambia? Au mwalimu wako ni Google? Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, hukumu ya mtu huyu annahu yaskutu wujubu huduri aljumaa liman hadara salata al-Eid, hakika inaanguka ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa kwa yule ambaye atakuwa amekuja kuswali Idi. Muwe makini hapo, eh? Haina maana ya kwamba eti inapokuwa uruhusiki tena au unaruhusika ukitaka kuswali Jumaa basi ukasema basi na dhuhuri pia ikae wapi? Ikae pembeni. Naomba unisikilize vyema inshallah. Annahu yaskutu wujubu hudhuri aljumaa liman hadara salata al-Eid, hakika inaanguka ulazima wa kuswali swala ya Ijumaa kwa yule ambaye atakuwa amekuja kuswali sala ya Idi. Wa in kana yajibu ala al-imami iqamatuha, hata kama imamu kuna ulazima wa kuweka sala ya Jumaa. Alo, mwanielewa vizuri eh? Hapa unajifunza nini? Hapa unaangalia nini? Hii inamaanisha ya kwamba kama umeswali Idi, wewe kwako sio lazima kuswali Jumaa. Ukitaka unaweza kuswali Jumaa, usipotaka utaswali adhuhuri, lakini usiseme ya kwamba sifai kuswali pia adhuhuri. Haya ni makosa, kwa sababu swala ya faradhi haiwezi kuangushwa na swala ya sunna. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Kwa hiyo muwe makini. Na pia tunapata hapa ya kwamba yule imamu hata akiswalisha swala ya Idi, kwake kuswalisha Ijumaa inatakiwa aiweke, ili yule ambaye atataka kuswali asali na yule ambaye hataki kusali asiswali. Alo, maneno ya Kiswahili. Lakini hii inafanya kazi wakati gani? Inafanya kazi ikiwa mathalan watu wanatoka mashambani, vijijini huko ndani ndani, wana misikiti ya kuswali swala za jamaa, lakini hawana msikiti wa kuswali swala ya Jumaa. Sasa wale ambao wanatoka huko mashambani wanatakiwa wabaki pale ili yule imamu aweke Jumaa waweze kuipata Ijumaa, au wale ambao hawakubahatika kuswali swala ya Idi waje waswali swala ya nini? Ya Jumaa. Lakini nawauliza swali, pale kwetu si mnapafahamu eh? Sio najitetea au najipakulia manyama, munisikilize tuelewane vizuri eh? Pale kwetu pale kuna watu ambao hawaswali pale Ijumaa. Kuna watu? Hakuna, sio? Ule ni msikiti uko mashambani huko, hatuswali Jumaa tukatafuta msikiti wa Ijumaa mpaka Sheikh Isa asimame aswalishe Jumaa. Hii inatoa tangazo kabisa, hakuna Jumaa, kuna dhuhuri. Usije kunigongea mlango, tutaswali ya dhuhuri, elewa hivyo. Wa hadha madhhabu alhanabila, haya ni madhehebu ya Ahmad bin Hanbal. Wa bihi qalat taifatun min as-salaf, pia maneno haya wamesimama nayo watu wema waliotutangulia. Wakhtarahu Ibn Taymiyyah wa Ibn Baz, na pia amechagua maneno haya Ibn Taymiyyah na Ibn Baz wa Ibn Uthaymin na mwanachuoni Ibn Uthaymin. Wa nukila an adadi min as-sahabati bila mukhalaf, na vile vile imepokelewa haya maneno kutoka kwa baadhi ya masahaba ya kwamba hili jambo halina ikhtilafu yoyote. Sheikh, umeswali Idi, ukitaka kaswali Ijumaa, usipotaka kaswali adhuhuri. Lakini usiniambie ya kwamba Jumaa adhuhuri imekufa kifo cha kawaida. Hakuna kitu kama hicho. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Ibn Taymiyyah, kitabu nambari 24 ukurasa ni wa 211. Namaliza maneno yangu. Ushahidi wa an Zaid bin Arqam radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Zaid mtoto wa Arqam, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema Salla nabiyu sallallahu alayhi wasallam al-Eida, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam Idi. Kama leo zimekutana Idi ngapi? Mbili. Thumma rakhasa fil jum'ati, kisha Mtume akatoa ruhusa katika swala ya Ijumaa. Faqala, akasema, man shaa an yusallia falyusalli, yule ambaye atataka. Unaelewa hapo? Yule ambaye atataka na aswali, kinyume chake yule ambaye hatotaka na asiswali ya Ijumaa, maana yake aswali nini? Tuelewane namna hiyo. Akhrajahu Abu Daud, maneno haya kayapokea Abu Daud kwa nambari 1070. Sheikh Albani kasahihisha fi Tamamil Minna, utapata ukurasa 343.